Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa SAFANK TV? E bwana, ni siku nyingine tena ambapo tuko katika episode ya 6, ni harakati migodini. E bwana, leo tumetembelea sehemu moja inaitwa Mapele. Ni maisha baada ya kuchimba. Ni moja kwa moja tumekuja kwa mmoja kati ya wachimbaji wadogo, ni yule yule Mnyaru Magordi, atupe story fupi kuhusiana na maisha baada ya uchimbaji, kwamba wametoka katika harakati za migodini. Sasa ni kitu gani sasa, maisha gani ambayo yanaendelea baada ya kule? Tutakuwa naye hapa mwanzo mwisho wa kipindi chetu. Twende tukaanze kipindi chetu na Mnyaru Magordi. E bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa ndugu mtangazaji.
Maisha yanaendaje hapa?
Maisha ni kama kawaida, tunashukuru Mungu uzima upo.
E bwana, nadhani umesikia kitu ambacho tunataka utuelekeze kwamba mnatoka sasa kule kazini, maisha hapa yakoje sasa, maisha halisia ya hapa Mapele?
Okay, ndugu mtangazaji, niweke tu kifupi kwamba maisha ya Mapele ni maisha ya kawaida sana. Unapotoka kuchimba umeshamaliza, kuna vitu kama vitatu ambavyo unatakiwa uviangalie na uwe navyo makini, kwa sababu hususan kwa mfano unapotoka kuchimba huwezi kuchimba bila kula. Kuna masuala ya vyakula. Kuna wale wengine ambao tupo kwa mabosi, anakuwa amekuletea unga labda dagaa sijui nini, lakini unakuta kuna wengine vile vyakula hawavitaki, wanaamua kuingia mitaani sasa huku ambako tupo uliponikuta mtangazaji, wananunua chakula wanachokitaka wao kwa ajili ya manufaa ya wafanyabiashara. Baada ya kutoka hapo wanaenda kula bata zingine kama kunywa pombe, kufanya nini, lakini maisha kiujumla tu baada ya uchimbaji ni yapo kawaida, ni kama maisha ya watu wengine wanaoishi mitaani huku, wakiwa mijini, wakiwa wapi, ndio maisha tunaishi nao sisi wachimbaji. Ndugu mtangazaji,
E bwana, unaweza kuniambia gharama sasa za hizo vyakula labda na vinywaji vikoje, yani kwa nyinyi kama wachimbaji?
gharama kidogo ni expensive, yani ni kubwa kidogo, kwa sababu kwa mfano wali maharage utapewa kwa 2000, unakuwa unaombaomba wali nyama nini mpaka 3000, 3500. Ukiingia kwenye vinywaji kidogo vina hadhi kubwa, lakini tunakunywa pombe kali kidogo hizi strong sijui nini 2000, master 2500, bingwa 2500. Ukienda labda mfano kwenye Kilimanjaro safari 3000 3. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida ambayo tunaishi, lakini labda mtu tu anayekunywa vinywaji vile vikubwa, kuna madompo, kuna Santiana, kuna konyagi kubwa, si kuna nini, hivyo vitu kidogo vina gharama, lakini tunaridhiana kutokana na kipato tunachokipata kile kidogo na kuridhika kimaisha. Kwa tuko vizuri tu ndugu mtangazaji.
Na swala la usafiri kutoka hapa labda hii senta yenu ya Mapele kwenda labda mjini ikoje, yani hali ya usafiri?
Ni changamoto kidogo kwenye usafiri ndugu mtangazaji, kwa sababu mpaka tuvizie bodaboda. Hiyo bodaboda either huwe una namba yake ya simu umpigie aje, kama hauna awe anapita alikuja kuchukua labda mtu au alileta vifaa pale, ndio unapotozwa shilingi 5000 kutoka hapa mpaka Makongolosi. Kwa hiyo usafiri nao ni changamoto tu, tena huo ndio changamoto kabisa, hatuna usafiri kwa ujumla. Kwenye umeme siwezi kuzungumzia sana kwa sababu hii miundombinu ni serikali, na ukiangalia kikawaida ya Mapele hakuna nyumba iliyojengwa, ni vibanda. Sasa na hii serikali ilijipanga kwamba hawezi kuweka umeme kwenye vibanda. Alafu kitu kingine, system ya Mapele bado haijajengeka kwa sababu sio sehemu rasmi iliyoruhusiwa watu kuishi, bali ni sehemu ya kuchimba tu. Kwa swala la umeme wanaotusaidia ni kama wenye sola, una simu yako unachaji, yupo Mandonga pale anaonyesha mpira. Kuna mida mingine ukishatoka kuchimba unataka upumzike, unaenda kwa Mandonga anaonyesha TV, anaweka hizi movie, unatoa shilingi 500 yako, unakaa kutoka asubuhi mpaka jioni au jioni mpaka usiku, unaangalia TV kwa shilingi 500. Ukimaliza basi unarudi kambini, unalala, unaangalia kesho. Ndugu mtangazaji, ndivyo yani kwenye hali ya umeme ndivyo kama ilivyo. Na kuna juzi kati tulikuwa na mkuu wa wilaya alikuja hapa, alikuja kututembelea huku kuangalia mazingira, alituambia ukweli. Mazingira kama haya ya uchimbaji sio sehemu rasmi ya kujenga makazi ya kudumu. Hata unaowaona wapo wazawa huku wachache wapo, lakini hawakuruhusiwa kujenga makazi ya kudumu kwa sababu limeonekana ni eneo la hifadhi. Kwa kama ni eneo la hifadhi limetenguliwa kwa ajili ya uchimbaji, hawakuwa na ile rasmi ya kuweka kwamba mtu ajenge aishi na familia yake kama mjini kulivyo. Kwa ndugu mtangazaji tu watu wajue kwamba hili eneo lipo kwa ajili ya uchimbaji, tena nahisi kwa muda, sio ni la kudumu. Na ndio maana serikali inaliangalia kwa macho mawili. Ukiangalia hapa tumepakana na Shanta.
Ule mlima kule ni shanta, huku ni Mapele. Ile shanta ni eneo ambalo watu huko hawaruhusiwi kuingia kule ovyo. Yaani limewekwa kabisa kipingamizi kwamba unapoonekana kule unaonekana mhalifu. Kuna kamto pale unatakiwa utoke kule kuja huku. Kwa maana serikali iliamua kutenganisha hawa watu. Kule ni eneo la shanta, huku ni eneo la wananchi wachimbaji wa kawaida. Kwa ndugu mtangazaji, ifahamike kwamba sisi kama sisi tupo tunatafuta viriziki vyetu na kwa kipindi hiki chako kizuri cha leo watambue kabisa kwenye swala la kula halitii shaka sana, kwa sababu sisi wachimbaji nikikosa chakula naenda kwenye kambi ya mtu. Hajawahi kunyima chakula, utakaa kameluka kameluka, mnakarusha. Umeelewa? Kwa hiyo ni maisha tunaishi kama familia ya baba mmoja au familia ya mama mmoja. Lakini ukumbuke kwamba huku huku kwenyewe kuna huduma nyingi. Tumegusia masuala ya wafanyabiashara wa chakula, tumegusia masuala ya wafanyabiashara wa pombe. Kuna dada zetu huku wanatulea, hakuna mtu aliyekuja na mke, hiyo wafahamike. Wapo dada zetu huku na wao ndio hivyo wanatafuta riziki kama tunavyotafuta sisi. Kuna mfano kama hawa wenye baa wametengeneza vijumba pembeni vya mabati ambapo unalipia 5,000 kila siku. Lakini hawa mama ntilie wao kwenye banda lake nyuma kaweka kasehemu ka kujihifadhi, kakulala. Kwa kisha maliza kufanya shughuli zake za kuwauzia chakula, anatoka anazunguka nyuma ya turubai, analala saa 11 asubuhi anaendelea kukandakanda chapati nini, maisha yanaendelea. Kwenye usalama niseme ukweli hapo atanichukia. Kwenye usalama niseme ukweli hapo tutachukiana. Na hili lilikuwa nategemea ndugu mtangazaji wa SAFANK TV tukutane nalo. Alafu muda mwingine tuwatembelea hawa watu wa serikali ya mtaa huu. Hapa kuna balozi, mwenyekiti yuko mbali kidogo siwezi kumuhuzisha. Kuna balozi, kuna timu ya migambo. Hawa migambo sijui wamejifunzia wapi. Kazi yao ni kubonda watu wanavyotaka wao. Yaani hawachukui sheria ile ambayo serikali imeiweka, wanachukulia sheria mkononi. Watu wanapigwa na wanapigwa kweli. From nowhere ulikuwa umetoka umekunywa common huko umerudi. Labda kuna dada umekwazana naye kidogo, akienda kule wewe ni makofi, afu ukifika unaambiwa kabisa bahati mbaya wajue bosi wako lazima utoe hela. Vitishio, twende naye Mwoga, tukitoka Mwoga tumpeleke Makongolosi, sijui inaenda inarudi, huna hela wanakuacha. Si wamejua huna hela? Ila kama yule dada ana hela wewe utaendea haki, au wewe una hela yule dada yani lazima aendee haki. Kwa kiusalama tu, kwenye usalama hapo hata kama upo, lakini hii serikali ambayo tunayo hapa ya mtaa ya huu mtaa wa Mapele kidogo basi waangalie hata hao wanaoita migambo, kuwe na askari kata. Maana askari kata ni kuwafundisha migambo ukamataji salama au kuwadhibiti wahalifu kiusahihi. Na balozi naye afahamu kwamba anapokuwa mtuhumiwa amefanya kosa, andika barua. Ukiandika barua unawafahamu wote wanapokaa kwenye maduara yao huko. Iende barua kwamba unaitwa na balozi. Anapokuja pale mumuwajibishe kwa wakati kama serikali ilivyopanga kisheria. Sio unatuma migambo enda wakaanze kumbonda kule. Mimi kuna siku moja mpaka kuna mmoja alisema mgambo aje atufate huko maduarani, atakuta yani watamkuta huko duarani. Na ni kweli wachimbaji wana hasira, wanatafuta. From nowhere wewe umekuja unaanza kumkwaza, ametoka duarani amechoka. Alafu mwingine alishadhulumiwa na bosi wake. Wewe unakuja ameenda labda kwa mtu mwingine anaona hapa kuna kahela, unamsumbua, anakusukuma kwenye duara, anakupiga moko, atakupiga spedi, atakupiga na chochote. Wewe umeenda kumvamia kwenye duara lake kwa sababu huna kitambulisho cha kuonyesha wewe ni mgambo au ni mtu wa usalama. Kwa hiyo tu kwenye usalama hapo, ndugu mtangazaji, kidogo kama wananisikia au wananiona na kama wanaona, mimi kama Mnyalumadhabu nawaambia waende kidogo wakajirekebishe, watafute askari kata awape ukamataji sahihi wa mtuhumiwa, sio kuvuruga ovyo ovyo.
Na hilo swala la usalama katika eneo hili kwamba au viongozi ambao unawasema mmewachagua nyinyi au kuna watu ambao waliwateua?
Hawa viongozi mimi toka ninavyokuja ninachokijua walikuwa wanaangalia wale wa zamani waliokuwepo, kwa sababu unakuja unaambiwa balozi alikuwepo, tulimkuta. Hao migambo unaoambiwa mwingine ni Msukuma, mwingine sijui ni Mnyakyusa, mwingine sijui ni Mgogo, ni watu wakuja waliochimba madini wakashindwa, wakaelemewa hapa, wakabaki kama wakazi wa hapa. Wale ndio wanaoonea sasa wanaokuja kuchimba wapya, kwa sababu wao mazingira si wanayajua. Unajua, ngoja nikwambie, wanasema hivi ndugu mtangazaji, mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo hata wale walibebwa kutokana wamekaa huku. We mgambo anakunywa gongo, mgambo unamkuta Mko naye kwenye common, anakugongea common, anakugongea sigara. Huyo huyo anapokuja anakubadilikia na kukamata. Umemkuta mtu mwingine ambaye ni tofauti, alafu umekuja wewe na yeye ana wachimbaji wengine wenzake ambao wana akili mbovu. Wewe utapona wewe mgambo? Manake itaanza sasa serikali kushughulikia watu ambao hawana akili. Umeelewa ndugu mtangazaji? Kikubwa tu ni kwamba serikali ya kijiji au ya mtaa ikae ijipange jinsi ya kudhibiti wahalifu, na mhalifu ahakikishe kweli ni mhalifu. Huku Mapele tunaochimba madini hakuna mwizi. Siye kumuona mwizi. Mwizi angeiba mawe, mawe yamerundikwa yapo pale. Mwizi aje aibe kijiko. Mwizi aje atoke, wanasema huyu ni mwizi ameiba begi la mwanamke. Wakati ametoa hela ameenda kulala naye, hela yake keshi. Mwanamke amembadilika. Sasa yule mgambo na balozi wanamsapoti mwanamke, wanamwacha mchimbaji. Mchimbaji anapoelemewa akiondoka, wale wanawake wakikaa peke yao, hela wataitoa wapi wakati mchimbaji hayupo? Maana wao wanatafuta na sisi tunatafuta. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwenye usalama tu hapo hapo wakae makini. Na niseme ukweli, kuna vijana wengine wapo oppress. Kwa sababu tunaochimba madini hatujapimwa akili. Umenielewa vizuri? Hatujulikani wengine tulikotoka. Mimi kama Mnyaluma Gold, wanaoniona wengi mikoani watanijua kwa sababu nimesurvive Mwanza, nimesurvive Geita huko, nimesurvive Dodoma, nimesurvive huko Sengerema ndani, nimetoka hapo nilikuwa Mafinga Sinai huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninajitambua na ninajielewa. Kwa ushauri tu niseme kwenye usalama, basi hawa viongozi wetu watulindie usalama, lakini kwenye masuala ya chakula sijui nini, kwanza mabosi wanajituma, yuko tayari ya kudhulumu milioni 4 ila akununulie unga na maharage ukae kambini. Na bahati mbaya kama ulikuwa unaumwa au umepata tatizo lolote ukiwa kwake, hata kama anaambiwa huyo anatakiwa katibiwe India, unaenda.